Barakoa wakubwa mjikinge, ili janga la kuti bisha.
Usivae barakoa pia. School basi ziwe na sanitizer. Wanafunzi wasafishe mikono wakati wa kupanda na kushuka pia.
Usingoje, kapime, ushauriwe, utibiwe, uishi uimarike we. Usingoje, kapime, ushauriwe, utibiwe, uishi uimarike we.
Sasa IGP Simon Sirro naye anajaza hati ile ya ridhaa ya kupata chanjo hiyo. Baada ya hapo naye anapata chanjo yake.
Tupambane na ile balaa, tusipate
Yeah. Haichagui dini wala kabila, desturi wala mila. Ikikupata karantini unatengwa na hadhira. Mwendo ni ule ule, kupaka sanitizer we maskini, kapukwa mabilionea laiza. Ishu siyo kufa na corona, ishu kufa unajona wakati dawa unaziona.
Naam, na viongozi mbalimbali wa ulinzi na usalama nao wanasogea katika eneo hilo ili nao waweze kushiriki upataji wa chanjo hiyo.
Hemu stuka bwana, maana muda unayoyoma, hata chanjo pia zipo kwa hiari yako.
Napenda kuwataarifu waandishi wenzangu wa habari kwamba zoezi la viongozi, baadhi ya viongozi wa dini nao wanaendelea kule na upataji chanjo katika hema tuliandaa huko nyuma.
Corona inaua, imetanguliza wengi mbele, vaa barakoa, alafu punguza misele, nawa mikono, sanitize, sanitize, corona is real, sanitize, sanitize, kimbia mikusanyiko sio lazima, dogo, sipeleke corona nyumbani ukaua bi mdogo.
Kwa hiyo nao mkihitaji picha zao mnaweza mkasogea kule wakati huko zoezi linaendelea na kule nalo linaendelea.
Yeah. Ooh. Ni gonjwa zito limeenea duniani, ndiyo tuna imani, ila tuchukue tahadhari lisitufike, lisitufike.
Hata kama ni lazima ujichanganye kwenye mitkasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, hatuna sababu ya kushikana. Kaa kule, maintain social distance.